Na asante Somo Mavura. Katibu wa Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole amesema uanzishwaji wa chuo kikuu cha Chama cha Mapinduzi CCM ambacho ujenzi wake unatarajiwa kuanza mwaka huu umejikita katika kurejesha na kuimarisha misingi ya chama hicho. Katibu huyo wa Itikadi na Uenezi amesema hayo mjini Bukoba katika kongamano maalum la kujadili uimarishwaji wa misingi ya chama hicho ambalo limehudhuriwa na vijana wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wale wa Shirikisho la Elimu ya Vyuo Vikuu mkoani Kagera. Taarifa zaidi ya mwandishi wetu Charles Mabea kutoka mkoani Kagera.
Katibu wa Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole akiongoza kuweka kibwagizo katika moja ya nyimbo maarufu ya chama hicho kabla ya kuanza kwa kongamano la kujadili uimarishwaji wa misingi ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi lililohudhuriwa na vijana wa UVCCM pamoja na wale wa Shirikisho la Elimu ya Vyuo Vikuu mkoani Kagera. Katika mada yake kuu, katibu huyu wa Itikadi na Uenezi wa CCM amegusia masuala kadhaa, kubwa likiwa ni misingi ya uongozi ndani ya chama hicho na kugusia uanzishwaji wa chuo kikuu cha CCM ambacho ujenzi wake unatarajiwa kuanza mwaka huu.
Chuo hiki sio tu kitawahudumia wana CCM kwa maana ya wanachama na viongozi. Tunataka kila kiongozi kwenye Chama cha Mapinduzi kwa utaratibu mzuri utakaokuwa umewekwa, lazima apite pale akanolewe, wakamdhabiti kwa hoja, kwa metodolojia, kwa mantiki na uchambuzi wa masuala mbalimbali.
Dukuduku, kero pamoja na masuala mbalimbali hususan yale yaliyotokea katika uchaguzi uliopita yakachukua nafasi pana katika mjadala huo.
Kuta unaletewa viongozi ambao hata kujinadi wenyewe hawawezi. Inafika hatua wale watu wanaozunguka, watu wanaijua CCM, wanawajua wanachama, wanawajua viongozi wanaofaa, lakini watu wale kwa sababu tu anaona kwamba mtu fulani anaweza kufika hatua fulani, basi hapa katikati anapotezwa. Katika mkoa wetu wa Kagera hakuna mtu aliyejitokeza. Mimi sioni kama ile tume iliundwa kweli na ilitoa uamuzi ulio sahihi.
Hata hivyo, katibu huyu wa Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi amesema kasoro zote zilizojitokeza katika uchaguzi uliopita ndani ya chama hicho zitarekebishwa, lengo likiwa ni kuleta umoja na mshikamano utakaosaidia kukipatia ushindi chama hicho katika chaguzi zijazo.
Karibu sahihi na chama. Kipindi hiki tupate mwaka mmoja wa kufanya uchaguzi ili tupate mwaka mwingine ulio huru wa kuhangaika kote nchini Tanzania tukijenga, tukiimarisha chama chetu cha Mapinduzi. Magufuli kasema
Charles Mubea, TBC, Bukoba.